Ingia kwa darasa la nne. La nne. Hapa tutasoma kitu cha kwanza cha kusoma ni thamani ya pahali, value, place value kwa Kiingereza hadi 100,000 au 100,000. Hii nambari inajulikana kama laki moja, laki kutoka lakh kwa Kihindi. Watu wa Afrika Mashariki walikuwa wanafanya biashara na wamekuwa wakifanya biashara na watu wa Uhindi kwa miaka mingi. Uhindi, India. 100,000 inatoka kwa lakh au unaweza ita 100,000. Hapa kuna thamani ya pahali hadi tunaambia andika tarakimu ya hizi nambari 31,000, 31,144. Unaweza andika unaambia 31,000. Hii ni 31,000, unaambia 144. Kama unapata kuandika tu hivi ni ngumu, unaweza fanya hivyo. Aya, tuendelee. Tunaambia andika 64,377. Ni 64,000, 64,377. 64,000 inakaa hivi, 377. Ukiongeza hizi zote pamoja utapata hii nambari. Andika, tunaambiwa andika kwa maneno, write in words, maneno na njia ya upanuzi, expansion form, expanded form, na njia ya upanuzi. Hapa kuna itaandikwa aje? Ni 70,000, 1,451. Kuna ingine tumeambiwa tuandike jina lake pia. Hii ni 71,151. 71,451. Haya, hapa kuna nambari ingine. Hii utaandika aje? Hivi, ongeza 9,000, ongeza 700, 800. Nimeandika vibaya. Sijaandika vile ambavyo niliandika kwa kitabu. Haya, basi ukiandika kwa maneno itakuwa ni 49,875. 5. Tunaambiwa suluhisha. Andika zile nambari ambazo zimekosekana.
Hapa ni nambari gani imekosekana? Ni kuna 50,000, alafu hapa ni 700. Haya, hapa kuna ni nambari gani haiko? Haya, hapa ni nini? Ni 8,000, alafu hapa ni 40. Tunaambiwa andika thamani ya nambari iliyopigwa mstari. Pigwa mstari, underlined. Write the value of the underlined number. Hiyo, hii, alafu hapa tutaandika hii. Thamani ya hiyo ni 60. Thamani ya hii ni 50,000. Thamani ya hii ni 400,000 au 400,000. Tuambia idadi ya watu, idadi ya watu, idadi ya watu, population kwa mji ya Mbeya. Mbeya ni hii idadi ni ukitumia kipenyo ya tuseme Mbeya iko hapa. Tunatumia kipenyo ya kilomita 50, 50 tukizunguka. Kwa hivyo hii ndo nambari ya watu wanaoishi hapo. Andika kwa njia ya upanuzi. Ya upanuzi. Expanded form, expanded format. Hapa ni 973,823. Au unaweza andika 973,823. Unaweza andika hizi njia, kutumia hizi njia mbili. Lakini nadhani kwa wakati ujao, in the future, kwa wakati ujao, nadhani hii ndio itakuwa njia ya kuandika. Kwa sababu laki imekuwa ikitumika kwa nchi ya Uhindi kwa miaka mingi, lakini kwa Afrika Mashariki ni kitu ambayo wanafunzi ili tu wajue, waitumiki, waisikii sana. Bei ya gari ilikuwa na bei ya tuseme shilingi. Andika kwa maneno na tarakimu. Taandika tarakimu kwanza, itakuwa E, 4, alafu sufuri, kuna sufuri hapa. Hivyo. Itakuwa ni 684,051. 51. Au unaweza andika 600,000. 600,000 84,000 51. Umbali kati ya Kismayo na Komomonda. Umbali kati ya Kismayo na Komomonda ni kilomita. Andika kwa njia ya upanuzi na maneno. Komomonda, hii ni eneo ya, ni mji inayojulikana kama Libreville, lakini jina nadhani ya eneo hiyo kwa majina ya Kiafrika ni, kwa hivyo tutatoa hiyo, ina Kifaransa. Haya, kwa njia ya upanuzi itakuwa ni e ongeza e ongeza 3. Itakuwa ni kilomita 5,063. Leseni imeisha hapo, asanteni.